Habari za leo wapenzi na wafuatiliaji wote wa vipindi vyangu kupitia YouTube chaneli na wale wote ambao mnanifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kuanzia TikTok kama Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbwiche Wage Dawa za Asili, lakini kule Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88, na kule Twitter kama Kapilima Medicine. Na wale wote ambao mnakwenda dukani kwangu kununua dawa za jumla na rejareja Gongo la Mboto Mwisho, na wale wote mnaofika ofisini kwangu Gongo la Mboto Mwisho kwa ajili ya tiba na ushauri, na wale ambao mnaagiza dawa mikoani na nje ya nchi. Na leo nimekuja na somo dogo tu kuhusiana na jina hili katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu, ambalo jina lenye faida kubwa sana. Unaweza kulitumia hili likaweza kukusaidia na likakutatulia mambo mazito ambaye wewe mwenyewe haujawahi kujua au haujawahi kufahamu. Ni kama kawaida yangu ni kuleta elimu ili muweze kufahamu na muweze kujua. Kuna siri kubwa sana katika majina ya Mwenyezi Mungu 99 yale, na siri hizi wachache wenye elimu nayo ndio wanajua, lakini leo mimi nataka nikufunulie jina ili ambalo liko hapo unaliona. Hilo jina kwa Kiarabu limeandikwa hivyo, lakini kwa Kiswahili unaweza kusoma Al-Afidhi, Al-Afidhi au ukasema ya Afidhi. Jina hili maana yake ni mwenye kuhifadhi au unihifadhi. Jina hili linatumika pale unapokuwa unataka kwenda sehemu na ukajikuta unaogopa, labda unaogopa kupigwa au labda unaenda mahakamani unaogopa kushtakiwa, kufungwa. Basi jina hili ukiwa unalitamka sana katika kinywa chako au ndani ya kimoyomoyo kisirisiri, Al-Hafiz, na ukamwomba Mwenyezi Mungu akuhifadhi, basi atakuhifadhi na hilo janga lako. Lakini ukitaka kulindwa na wahovu na watu wote wabaya, jina hili utalisoma. Lakini sasa ukitaka jina hili kumshinda adui, unatakiwa usome ndani ya siku tatu. Kila siku sehemu maalumu au sehemu moja huo umekaa pametulia, soma mara 70 kwa muda wa siku tatu mfululizo, na umuombe Mwenyezi Mungu umshinde adui yako. Lakini vile ukitaka kuwafanya adui ya kuogope, maadui wa kuogope, jina hili linatakiwa kusoma mara 889. Siku nzuri ya kusoma ni siku ya Jumamosi, muda wa dhuhari au siku yoyote ile, lakini muda wa dhuhari utakaa chini, utachoma fusho lako lolote la shari, mfano ameeta sahira au yoyote ile ya shari, na ukalitaja jina la Mwenyezi Mungu Al-Hafidhi mara 889 wakati wa dhuhari, basi Mwenyezi Mungu hatakujalia sana. Mimi Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Karibuni dukani kwetu na ofisini kwetu kwa ajili ya tiba na ushauri na ununuaji wa madawa mbalimbali. Karibuni sana.